Maswali mengi sana kuhusiana na DJ7 na leo niko naye hapa kupitia Spotlight ya ST Bongo, atayajibu yote haya. Kila ambacho unataka kukifahamu utakipata hapa kwenye Spotlight. Leo ametutembelea na ana project yake mpya featuring Kusa. So utapiga stories nyingi. Amekuwa ni mmoja kati ya DJ ambaye ana project nyingi na wasanii. Inakuwaje rahisi kuwapata wasanii kufanya nao project na zinaenda mjini kweli kweli. Seven, inakuwaje mzee wangu?
Unyama mzee.
Uko vizuri?
Heli.
Umedrip kwanza mzee wangu, yani ujichukulii poa, yani tunaenda kama msanii sasa.
So tunaenda kama mi tunaenda kama Seven ambaye ana character zote, yeah.
Ana character zote. Kwa hiyo tukikutoa ule udj tukasema uwe msanii moja kwa moja, una uwezo kuupiga usanii moja kwa moja.
Siwezi kunitoa kwenye DJ. Siwezi kunitoa.
Kwa nini?
Yeah man, siwezi kunitoa kwa sababu DJ ni kama to me it's a lifestyle, sio tu kama kazi, ni lifestyle, ni kitu ambacho kipo kwenye maisha yangu na nakifanya kila siku, so hakuna namna ambavyo unaweza kukiseparate, na ni kitu ambacho naheshimu kwa sababu kimefanya watu wengi wanijue, yani ile ndio ilikuwa ni njia, tuseme nani anasema njia inatoa, yani pale ndio njia ilipotolea kukutana na watu wengine.
Chao.
Yeah man, nikakutana na watu wengine, yeah.
Okay. Kwa hiyo tutazeeka na hii career mzee wangu.
Yeah, ni DJ ni culture, ni lifestyle, ni utamaduni, ni kitu ambacho unacho, ni talent. Ukishakuwa na hicho kitu obviously unaenda, na hata kama utakuwa ufanye maybe nafika level hauendi clubs ama nini, lakini unaweza ukawa na mashine zako labda unapiga piga tu just to have fun, so yeah.
Oh, yeah?
Sasa kuwa fundi, sawa sawa kuwa unacheza mpira, unaweza ukaacha kwenye kucheza soka la ushindani, lakini kiveterani veterani unakichafua tu, umeelewa? Unaona mpaka leo akina Ronaldinho wanacheza mechi za kujitolea za nini hivyo, veterans na nini hivyo, yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mbali na udj, kwa mfano labda DJ7 asingekuwa DJ, ni kitu gani angekuwa anakifanya?
Mimi nadhani ningecheza mpira kwa sababu ni kitu ambacho napenda sana mpira na ujua yani na upiga mwingi sana. Basi tu mambo yalikuwa mengi hapo kwenye form 3, form 4 mambo yalikuwa mengi, so mpira ukaanza kupita pembeni. Of course niliumiaga, nilivunjikaga mkono hiyo time, so kidogo ikanipunguza pia speed, na unajua kwenye hiyo moment ambayo kipindi hicho kama unasoma alafu unaweza kuvunjika ukapata injury kubwa, familia pia ina nini sana, ni kwamba bana achana na mpira, achana na hivi na hivi, haitakusaidia chochote, so hivyo inakuwaga.
Okay. Namba 7 mgongoni.
Namba 7 mgongoni, umejuaje mzee?
Ronaldo alikuwa anakuvutia au 7 ulikuwa unaipenda tu, sio mchezaji ambaye anakuvutia?
Mi ni left footer. Nilikuwa nacheza sana namba 7 by the way. Na kipindi hicho nadhani nilikuwa ni shabiki sana wa David Beckham kwa muda. Yeah, Becks. So na alikuwa anavaa anaichafua sana pale Man U, so mimi nikapita humo humo, na unaweza uamini kwamba mimi 7 imekuja kuwa jina langu mimi, imepitia huko huko. Namba ambayo nilikuwa navaa wakati nacheza mpira ndio namba 7, namba 7. You understand? Mpaka yani kwa watu yule jamaa anayevaa namba 7, yule jamaa anayevaa namba 7, kwa sababu haina jina. Si unajua jezi za mtaa hazina majina, ni namba tu. Jamaa yule anavaa namba 7, anajua jamaa noma, yule jamaa namba 7, namba 7. So mimi mwenyewe nikaja kuichukua mpaka ikaona ngoja niondoke naye iwe DJ7, na haja kuchukua jina jingine.
Okay, sawa. Hongera kwa brand new joint wewe featuring Kusa mzee, wanataka hela. Muomba sana hela nini, ukasema sababu ni wakati wa kupeleka hii project mjini tuone kwamba inapaswa kupunguza vitu kama hivi.
Nimewapa kodi wauni, nimewapa kodi kwamba msihangaike. Yani ukiona unapiga simu nyingi hazipokelewi, ujue hapo nishawapa kodi. Ni mtonyo.
Pesa.
Mimi nakwambia kama kuna bebe ambaye akikuomba hata hizi sio mpaka zile hela nyingi, millions of money, si ndio? Hizi hela ndogo ndogo kama unaoga unamsababishia, yani utaona hata na simu zako zinapokelewa haraka sana. You understand? Lazima simu zako zinaheshimiwa.
Okay.
So huo ndio uhalisia. Hata kama unaweza kuwa una mpenzi ambaye anakupenda kabisa, ni waona chochote kile, lakini ili kunogesha yale mapenzi yenyewe inabidi wewe uwe na hela fulani unayo ili kunogesha yale mapenzi yenyewe ambayo yeye anayo ya dhati. You understand? Kumfanya tabasamu, inabidi sometimes unamtoa out, sometimes unaenda na zawadi, sometimes unampelekea hiki, vitu vidogo vidogo unaweka sawa. So obvious hela inahitajika kwenye situation zote. Ukiacha hivyo, hata kwenye jamii yetu ya kawaida, maisha yetu, hela inakuheshimisha. Yaani popote pale ambapo heshima haipo, ukiweka hela heshima inakuja.
Sawa sawa.
So ni kodi tu na hapa wauni, manake mimi mwenyewe imewezekana Kwenye maisha yangu imenitokea, kuna sehemu ambapo kuna vitu nilikosa nikajua hapa ukiacha vitu vingine vyote, hapa ilikuwa ni mtonyo.
Wewe transfer gani kubwa ambayo umeshawahi kuifanya kwa mpenzi wako?
Au utata, kwa sababu naweza nikasema hapa, unaweza kukuta niliwahi kumpa mtu pesa ambayo labda anko aliwahi kuniomba hela sijamtumia, akiona event akasema anaona interview anasema wewe kasafanyaje? Umeelewa? So 700,000 milioni. Yeah, imekuwa wakati wewe unakuta alikwambia unataka laki tu au 50, yani ukachenga chenga kuja kuituma.
Lakini unatoa 7.
Nikiwa nacho natoa. Of course ukiwa nacho unatoa kulingana na uwezo wako. Yes, kwa sababu inawezekana hela ambayo wewe unaona nyingi labda kumpa mtu milioni, milioni 2, watu hiyo ni hela mfuko wa shati tu. Watu wanaonga mpaka milioni 100 ndugu yangu. Watu wanaonga magari ya milioni 50, 60, 70. Watu wanaonga nyuma jumba, watu wanaonga maduka ambayo ina kila kitu, you understand? So unatoa kulingana na uwezo wako, lakini ni vizuri sana kutoa hela kwa mpenzi wako. Yaani hiyo sio kwamba unakuwa unamuonga, ila unaweza kuwa una solve matatizo yake madogo madogo ambayo of course kama unaweka security, kwa sababu kama hautampa shida hazivumiliki. Kuna watu wengine watakuja wataondoka naye, utalia sana, wataishi naye kwa sababu hatujaja duniani kuteseka, you understand? Hatujaja duniani, yani hakuna mtu ameweza akadedicate maisha yake kwako kwa kuteseka tu. So kama unacho hata hicho kidogo, ukishare na mwenzako, hata kama ni sio mpaka, yani hata kama ni mke wako nini, it make more sense bro. Yeah.
Kusa kwako ni msanii wa namna gani mpaka tumeona imebidi ufanye naye kazi kwa kipindi hiki?
Yeah, Kusa unajua ni mwandishi mnoma sana. Sana. Nimefanya naye ngoma mbili back to back. Kuona release zangu. Release zangu ambazo nimetoa ngoma mbili hapa, kuna nyimbo nilitoa kama miezi kadhaa, nadhani kwenye mwezi wa kwanza wa pili. Na nimekuja kutoa na zote nimefanya na Kusa. Kusa ni mwandishi mzuri sana, anajua sana kuandika. Aimbi sana, anaimba kwenye level ya kawaida, yani ambayo kila mtu anaweza kuelewa, na hivyo ndivyo mziki sasa hivi unataka. Akina Burna Boy wanafanya mziki poa, lakini huwezi kuniambia Burna Boy ni mwimbaji mnoma. Ana melody tu kali na anajua namna ya kujiposition kwamba bana nahitaji kuimbia hapa. Mziki hapo kwenye kutungua, yani kutungue huko, huko huko tena. Namna fulani ya level, hamna, sio hivyo. Huko kwenye kuimba kwenye kiwango ambacho mtu anaweza akaimba na wewe hata struggle na akaelewa mashairi na yani hivyo akaenjoy mziki. So Kusa ni mwandishi mzuri, ni mwimbaji mzuri, ni mwandishi ambaye ni msanii ambaye ashapata hits kadhaa, you understand? Kutoa nyimbo zikahit 1, 2, 3, kama ni msanii wa kubahatisha uwezi. Yeah, na ushaona nadhani alifanya collab fulani na Khaligraph Jones, ilikuwa bonge moja la ngoma. You can see na Khaligraph tunamweka kama moja ya rapa wakubwa sana East Africa. So hiyo collab unaona kwamba ilikuwa ni hawezi kufanya na mtu ambaye anaamini hana kipaji. Yeah.
Sawa sawa. Unawalipa shilingi ngapi mwanangu? Kwa sababu album yako imejaa wasanii, unaendelea kufanya nao project, ni kiasi gani wewe unatoa kwa ajili ya kuwapa wasanii uweze kufanya nao project?
Artist mara nyingi unajua muziki unavyofanyika kuna chemistry kwanza. Msanii mnajuanaje, mnaelewana vipi? So mara nyingi mimi tunatumia spreadsheet. Makubaliano ya kimkataba namna kila mtu atafaidika na ngoma. Msanii anakuwa na uwezo wa kuiperform hiyo nyimbo sehemu yoyote na anakuwa na asilimia anapata kwenye streams za wimbo wenyewe. Yeah.
Sawa. Kwa hiyo una sign naye mkataba kabisa kwamba tukishapata maokoto huko kwenye platform tutagawana hivi na hivi na hivi.
Yani inakuwa inaenda moja kwa moja direct. Yani kisha zile nini hela hata haziji kwangu mimi. Yani percent zake zinaenda moja kwa moja kwenye nani yake. Kwa sababu ile inakuwa imelink kwenye digital platforms zake, imelink moja kwa moja. So kinachopatikana kinaenda kwake kwa mtu moja kwa moja, akija hata kwangu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ukipiga mahesabu yako haraka haraka, project ulizofanya mpaka sasa hivi zimecost kama kiasi gani hivi cha pesa zako?
Bro, mimi project ambazo mimi nimefanya nimetumia hela nyingi ambayo saa nyingine hata siwezi kuihesabu. Kwa sababu ukiwa unahesabu mtaji, unahesabu kila shilingi iliyotumika. Hata pesa ya mafuta ambayo nimeweka kwenye gari kuja hapa kufanya interview, Nina invest kwenye muziki kwa sababu nimekuja kwa ajili ya kupromote hiyo kazi yenyewe. So ni hela nyingi sana ambayo hata mimi siwezi kuihesabu na return yake haiko hivyo. Inawezekana ninachotumia na kinachoingia hakifikii yani. Yani kama bado nafanya biashara ambayo maybe inanipa faida kwenye engo nyingine, sio kwenye mziki direct. Yeah, maybe it makes me relevant, inaniheshimisha, inanifanya niwepo na yeah, lakini moja kwa moja direct kutoka kwenye mziki kwa maana ya pesa bado haijawa hivho. Yeah.
Spotlight.